Mpenzi mtazamaji wa Sati, leo ni siku nzuri ambayo tunakuja kutembelea mzee wetu ambaye anafanya vizuri kwenye movie. Na kama uliona movie ya Tuni inatamba mtaani, ujue ni mzee aliyefanya vitu vizuri mle kama mfalme. Pia sio movie ya Tuni, pia na muziki wa Big Will anacheza kama vile mzee fulani hivi kwa mbinguni hivi kwa angani angani, anafanya vitu vizuri. Da, I say. Leo tunakuja piga mastori moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake ya movie, pia na kazi yake ambayo anaifanya kufanya watu wanakuwa wanapendeza, wanawaka. Ukitaka zile joo za aina mbalimbali za harusi, pia za waziri, za wabunge, anatengeneza yeye.
Jo.
Mkoa wa Kigoma hakuna mzee ambaye anatengeneza joo nzuri kubwa za kisasa zaidi kama yeye. Babu, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Habari ya siku?
Nzuri.
Naona leo upo ofisini.
Niko ofisini lakini naumwaumwa kidogo.
Pole sana. Inakuwaje wale vijana mpaka wanafika wanakupatia, wanakuita kwenye kazi zao afu unakwenda, malipo wanakuwa wanafanyeje?
Malipo wananiita, wananipa naenda, alafu malipo wananipa, lakini ni kidogo sana, ni hela ndogo sana, sijui namna gani hairidhishi.
Inakuwa hairidhishi vile.
Mwenyewe
Kabla sijaendelea mbali na mastori, labda watu wanataka wakufahamu jina lako halisi, kwa sababu wanafahamu tu mfalme, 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 lakini hawajajua mfalme jina yake halisi anaitwa nani.
mimi naitwa Jumanne
Jumanne Kiza.
Kiza
Jina la utani?
Kigungulu.
Asante sana. Tuko hapa na mzee wangu Kigungulu ambaye anafanya vizuri sana hapa nyumbani. Hebu tuambie mpaka sasa mzee, kazini nani alikushawishi mpaka ukaanza moja kwa moja kuigiza?
Mimi niliigiza, nilikuwa Dar es Salaam, fika Dar es Salaam nikakuta vijana wapo wanaigiza, basi wakanambia, mzee wewe tutengenezee kofia na majoho. Nikawatengenezea, kisha kuwatengenezea majoho na makofia, wakanambia, mzee, tuna nafasi hapa, sisi tuko katika nani maigizo katika University Kampala, chuo cha maajabu. Sasa tunataka utusaidie na wewe uwe mfalme hapo. Basi ndio nikaanzia hapo, nikawa mfalme. Mfalme alikuwa anaitwa mfalme wa Karago.
Ilikuwa mwaka gani kipindi hicho ambacho ulifanya kazi Dar es Salaam?
Ilikuwa mwaka jana, tuseme mwaka jana
2020 hivi na moja au 22?
na moja
21.
21, hapana,
22.
22.
Ilikuwa 22. Kazi ya pili ukaja kuona umefanya hapa Kigoma, hii ambayo inaitwa Tuni. Pia na wenyewe walikuita hivyo hivyo au ulikwenda kuwatengenezea vile vifaa tu?
Nilikuwa vitengenezea vifaa na wenyewe na wakaniita tena, wakaniambia bwana tusaidie basi, lakini malipo yao ni madogo sana.
Lakini kuna brother mmoja anaitwa Brother D, anatafuta watu, anatafuta wazee kama nyie aweze kuwapatia kazi. Kazi kama hii hapa, kazi yenyewe ya sanaa ya movie. Je, utakuwa tayari kujiunga naye?
Niko tayari, wakinipa tu kahela kazuri, niko tayari na vifaa mwenyewe natengeneza.
Yaani vijana wanakuwa wanakurufisha na kupata hela ndogo ambayo haikidhi mahitaji.
Haikizi mahitaji.
Lakini akitokea mtu kijana ambaye anatoa hela nzuri ambayo inakidhi mahitaji, uko tayari?
Mimi niko tayari.
Vipi mtu akitaka kupata hizo joo, mnafanya kwa bei gani joo?
Joo moja shilingi 100,000. Kwa juu joo asili yake ni dola 500. Sasa ndio inatoka huko Arabuni, dola nani dola 500. Lakini sasa hapa ukinunua hapo original kabisa ni shilingi elfu ni 500,000, 700,000,
Na wewe unafanya kazi ya joo, na wewe unafanya kazi ya joo. Je, hizo kazi hizo joo ambazo unafanya zinakuwa ziko sawa sawa na zile ambazo zinatoka Uarabuni au zinakuwa yaani hakuna tofauti?
sawa sawa na zenye kwa Warabuni. Hakuna utofauti kwa juu vifaa nini ni sawa sawa kabisa.
Mtu akitaka sasa kupata joo zako hizo anaweza kupata kupitia namba gani? Au akitaka kufanya kazi na wewe anaweza kupata kupitia namba gani?
Namba
Ya simu.
ya simu, namba wameniiba simu bwana, sina tena,
Da, si mzangu, pole sana. Haina shida.
nimeibiwa simu bwana.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, mzee wangu ameibiwa simu, ila kwa mahitaji unaweza kanipigia simu moja kwa moja tukafikisha taarifa ukapata joo. Pia ukitaka kufanya naye kazi kama Blaza D, ukitaka kufanya kazi na mzee hapa yuko simple, unaweza kutumia tu namba ya kawaida alama kujumlisha 255 74 33, unakuja 99, mwisho unamalizia 553. Narudia 07 43 36 95 53. Hizo namba za J4G ukizipata unapiga simu unampata mzee muda wowote, kwa mahitaji ya joo, kwa mahitaji pia ya kumshirikisha kwenye movie kama mfalme, makeup zote ambazo unataka za kifalme za nini, mzee anafanya kama kawaida. Na baada ya hapo, ni changamoto gani ambayo ushaiona kwenye kazi yako hii hapa ya hao vijana ambao wanakuita ndio ucheze kwenye movie, wanakuita kwa kucheza kwenye movie, changamoto ambayo ushaiona ni ipi zaidi?
Changamoto naona ni sawa tu, sijawa na changamoto sawa sawa aseme
Ile ambao mtaani wanakuwa wanasema kuwa unajishusha thamani, wewe mzee mzima unacheza na watoto wadogo, wewe mzee mzima unakuwa unaigiza vitu sio kwa sawa.
bwana, mimi wanasema mtaani, lakini nimeona ni vizuri tu kwa juu ni mtu
Na
kuchangamsha vijana na kuwapa na nawaelimisha vijana, kwa maana vijana ni watu wanakwenda vibaya, wamoja wanavuta bangi, wengine wanafanya nini, wengine wanafanya nini, Wakishaingia hivyo inakuwa sasa kufanya nani kuharibu watoto wa watu.
unakuwa unaelimisha.
Sasa wakati mimi niko nao nakuwa ninawapa ushauri.
Hapo ushauri kali kama na zile zinakuwa hazipo.
Zile nani nikiona anataka kwenda vibaya namwambia hivi sio vizuri katika mambo ya nani ya sanaa nini, sio vitu ufatane na wanawake. Unaweza kuwa na wanawake lakini mkawa iko sawa vile mtu na dada na kaka, sio tena ufuatilie tena huyo anakuwa sasa ndio nani bibi yako nini, yeye ni kuharibu kazi. Ndio ushauri nawapa wale wa vijana.
Na unaweza kuambia nini wale wazee ambao wanakuwa wakataza watoto wao ambao wanaona wana vipaji lakini wanakuwa wanakataza kuwa hawawezi wakafanya ile kazi, wanakuwa wanaharibika kwa sababu wanakuwa wanasema tu vijana wengi wanakuwa ni malaya, wabinti wale wanakuwa malaya, vijana wanakuwa wanakunywa pombe ovyo ovyo, na inakuwa ni kitu ambacho hakipo. Kwa wale wazee unaweza kuwashauri nini?
Vile washauri nawaambia waache wale wa vijana waendelee na vipaji vyao, lakini wawe ni watu kama ni wenyewe hawako katika kundi langu wala hawako nini, lakini wawape tu ushauri waache kunywa pombe. Kwa sababu ukinywa pombe umeharibu kazi. Ukifuata wanawake umeharibu kazi. Na wale niko nao nitakuwa na washauri sana waache kuna ni mambo pombe ya kuharibika, wanawake nini kila kitu.
Naam, asante mzee kwa muda wako. Na mpenzi mtazamaji, umesikia ushauri kutoka kwa mzee wetu, ametuambia kuwa waigizaji, kuwa mwigizaji unafanya na vijana sio tu moja kwa moja na kuwa mtundu, hapana. Labda wewe unaweza kuwa mshauri wa wale vijana, labda wewe unaweza kuwa mwalimu wa wale vijana. Kikubwa zaidi unatakiwa washauri watoto, na kama mtoto wako ana kipaji, mwachie afanye jinsi anavyoweza, sio unakuwa unamkatia kipaji chake nje na kwa haipendezi. Mzee wetu ametuambia hivyo. Kikubwa tu subscribe, like, comment wa kwanza kupata update kutoka hapa Sadi TV. Ulikuwa na mimi J4G, kijana mahiri Tanzania.